Mtazamaji wa Jambo TV, moja ya taarifa kubwa ambayo ilitikisa kwa kuanzia majira ya alasiri hivi ni taarifa ya kupotea na kutekwa kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Mtanzania Maria Sarungi ambaye inadaiwa alitekwa huko katika eneo la Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Na taarifa hiyo ilitolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Kenya ambalo liliripoti kutekwa kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Tanzania Maria Sarungi ambapo alitekwa huko Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Taarifa shirika hilo imesema watekaji hao wamefanya tukio hilo majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri wakiwa na wanaume watatu wenye silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Toyota Noah, ambapo shirika hilo liliomba watu mbalimbali kupaza sauti zao juu ya tukio hilo ili kumsaidia Maria Sarungi kuwa salama. Sasa taarifa za hivi punde ni kwamba mwanaharakati huyo na mtetezi wa haki za binadamu Maria Sarungi amepatikana baada ya kuripotiwa tukio la kutekwa kwake leo majira ya alasiri saa 9 dakika 15 jijini Nairobi nchini Kenya. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa X zamani Twitter, Maria ameandika namnukuu, "Mungu ni mwema, nimepambana na ninyi pia mmepambana. Niko salama, shukrani nyingi kwa kila mtu, nitaongea kesho, nawapenda sana." Mwisho wa kunukuu. Aidha, Maria bado hajaeleza nini hasa kimetokea, hivyo huenda kesho akaeleza kilichotokea. Moja ya mazungumzo aliyozungumza Maria Sarungi baada ya kupatikana kwake ni haya hapa. Langu jina ni Baraka Lucas.
Asanteni sana, niko salama, Mungu ni mwema, na kesho nitachukua muda niwashukuru vizuri. Naomba niwashukuru watu wa Kenya, watu wa Tanzania and all the international people. Specific shout out to the people who are the Man Nation, because today I have been saved. Thank you.